Basi ndio anza kuimba, anaimba sasa.
Mhm.
Nyuma yake anakuja niambia, "Ah, mama, nino hiyo kazi yetu inakaa ni hino iko na tabu kidogo." Namwambia ni tabu gani? "Ah, kuna tabu, tabu ya mtu mkubwa, si mtoto mimi, maana nikikwambia utaanza kunisumbua, utaanza kulia."
Mhm. Eh. Mhm. Mhm.
Basi nikimuita aje nino watoto ije aje aoe, nasema hapana, ngojea bado wangu yuko nini skulu bado hajamaliza, kimaliza mimi nino nitamleta, ndio utajua mimi nimeoa. Si ndio nikamwachia. Basi mtu wa watu ameoa, ameniambia nishaoa bibi yangu, kwa hivyo nitakaa nitamleta uje kamuone. Mpaka sasa hajakuja.
Miaka yote hiyo.
Mpaka sasa hajakuja.
Na anajua vile unaishi.
Kidogo, lakini si kama kawaida. Basi nimenyamaza. Juzi amenitabia hapa akaniambia, mimi ninafikiri nitakuja hivi nje kukuona.
Mhm.
Sasa sijamuona mpaka sasa.
Alikuja lini kukuona mara ya mwisho? Hajai kuja. Tangu utoke Wundanyi uje kukaa Kishushe, Freshley mwenyewe ashai kuja hapa kukutembelea?
Alikuja siku moja tu.
Mhm. Anajua vile unaishi maisha yako.
Nikisikia nasikia chakula sina, nikimpigia ananiletea pesa kidogo tu natumia.
Mhm. Ungetakaje kama mamake? Kama mamake ungemwambia afanye nini?
Mimi nataka aoe.
Mm.
Sasa ameniambia anaoa, iko na bibi. Sasa afanye nini? Alete yule mtoto.
Hajai kukuonesha familia yake? Hajai kukuonesha familia yake? Mm.
Mwambie aje nje nione huyo mwanamke na watoto. Ananiambia ana watoto wawili.
Mhm.
Sasa wako form 2 wote wote.
Mhm.
Huyo mwanamke ako na nne na mwanamume
Mhm.
huyo akachukua ule mtoto na ule wake alikuja mchukua hapa, na hivi wako nao.
Mhm. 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 Mhm.
Na alipita juzi na sasa ndio anaendelea.
Mhm. Uliposikia yeye ameanza kuimba ulimchukuliaje? Kuimba nyimbo?
Nilifurahi maana sasa nafikiria mimi atanisaidia.
Mhm. Alafu baadaye ikakuwaje?
Mimi sikumuuliza neno lolote.
Mhm. Na uimbaji wake unaona kama unakusaidia?
Sasa niliposikia vibaya, si ndio sasa anakaa, akikaa saa ingine anakuja ananiletea mapema.
Mhm. Mhm. Na pengine yeye ndiye amekujengea hii nyumba?
Kujenga ni watu wa kijiji, ni watu wa kijiji. Ilikuwa ni nyumba hii ndio nalala.
Mm. Miaka mingi tu. Mhm.
Hapa ndio nilikuwa nalala.
Mm. Na ukimwambia unalala vibaya, unakaa vibaya, alikuwa anachukuliaje?
Anyamaza kimya.
Mm. Na unasikia anaishi Nairobi huko na nyimbo zake. Mm.
Nyimbo zake. Lakini nilipompigia simu nikamwambia nitakuitia watu wa nini wa kijiji kuchukuliwa, ndio akaja kanunua, kaleta pesa nikanunua mabati, ndio nikaleta hapa.
Mhm. Sasa unajivunia nini kwake wewe kama mamake?
Sina neno na yeye, sina neno baba.
Na hana na babake pia alikufa. Mzee wako yani babake hayuko. Oh. Sasa unaweza mpea ushauri
Nani?
mtoto wako
Ushauri wa
wowote tu wa maisha, mwambie nini, utamwambia nini?
wewe ukimwambia pengine anaanza kutoboka maneno. Wewe ukamwambia, mwambie mama, mimi nimemkuta hali mbaya, na ile hali nimkuta nayo, usijivunie kwamba ukae. Ukikaa utakuja ambiwa njoo tumzike. Fanye bidii utafute tikiti na uchi. Sina nataka huyu aje ajenge nyumba yake hapa. Sasa ukija na watoto watalala vipi?
Ni kweli.
Uje ujenge rumu yake hapa.
Na wanakijiji wakikusaidia wanakuambia lolote?
Watusaidie, wanatusaidia tu.
Kidogo kidogo. Hawakuulizi wapi mtoto wako?
Anifanye
Wanakijiji hawakuulizi wapi Mwamburi, wapi Freshley?
hayo wanajua.
Oh.
Kama hata mtu akija anataka kulala mpe mapeni, alafu skulu iko kule imejengwa ni mwana ni uwe wa Mbale no amejenga na yeye skulu itakuwa kubwa sana. Kwa hivyo aweza kuwa mtoto mwingine wa mwalimu anakosa sana kuja kumpa mapeni anakaa. Nasikia homa sana. Kwa hivyo hata chakula afanye bidii aje, asije kaambiwa kwamba anakuja mimi nasafiri. Na kwa hivyo aje kupimwa shamba yenyewe bado haijapimwa. Sisi tufanye bidii nimuonyeshe mpaka wangu na ndugu yangu na watu wanaishi hapa chini, aje ache tumuonyeshe, maana yuko noko huko hawezi kunini, hawezi kujua, na watu wananyang'anya watu shamba hivi. Kwa hivyo mankia nakwenda nimwachie ajue hapa ndio nilionyeshwa na mzazi wangu.
Na kama uimbaji hauna pesa, unajua aliimba kitambo akapata sifa, inaweza kuwa uimbaji hauna pesa.
Ai, sijui.
Yeye ndiye anakuambia hakuna pesa ya uimbaji.
Pesa ndio hakuna, ukuwa nangojea nakuta namwambia kuongojea hawapi kupata na kwamba ndio iko kwamba hapana, wewe ningojee. Haya, ngojea nampa kama 500, saa ingine 5,000, haya alafu saa ingine 300.
Mimi kwa majina yangu ni Janet Ngele, natoka maeneo ya Kishushe. SOPHY MKAKINA ni anti yangu, ni ukoo wa mama yangu, na nimemjua kwa miaka mingi sana na tumeishi naye hapa. Mimi ni jirani yake, lakini kwa zile hali anazopitia kweli ni hali ngumu. Hata kwa kuishi kwake pia ni kuishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu umri ambao amefikia saa hii ni mama ambaye haezi fanya jambo lolote kama kulima, ufugaji, anahitaji msaada kutoka haswa kwa familia. Sasa familia nayo ni akona kijana mmoja ambaye ni Freshley Mwamburi, mwanamuziki ambaye amesikika Kenya nzima hata na viungo vya nchi za nje. Lakini Kwa masikitiko makubwa, Freshley Mwamburi hajajitolea kabisa kusaidia huyu mama ambaye ni mzazi wake tu mmoja pekee, ambaye hana baba. Ni huyo baba alifariki zamani, lakini kwa usaidizi tu angekuwa Freshley Mwamburi angekuwa anasaidia huyu mama. Lakini niko na masikitiko kwamba mama anapata msaada kupitia kwa watu wa kijiji, majirani ndio wanaweza msaidia tu. Na mahali tumefikia sasa, kama majirani na familia pia vinatitia uchungu, kwa sababu Freshley ni mtu ako na nguvu, ako na uwezo, Mungu amemjalia, na vile Mungu amemjalia anaweza saidia mamake, anaweza saidia huyu mzazi. Na ninaongezea pia, kama kutatokezea mtu yoyote ambaye atakuwa na roho nzuri, well-wisher yoyote yule, pia anaweza saidia huyu mzazi. Tunaomba tu kwa unyenyekevu. Mara ya mwisho kuona Mwamburi hapa ako na miaka zaidi ya 15, hajafika hapa Kishushe. Alifika mara moja tu nikikumbuka 2008 hapo. 2008 ndo nafikiri alifika hapa Kishushe, na hata hakulala, alifika na akarudi. Kuna mara nyingine anampigia simu na akimpigia simu akiongea naye kumwelezea kwamba ako na shida za nyumbani kama lishe, chakula hana, huyu mama huwa chakula hana. Hata kwa hivi sasa tunavyoongea pia hana chochote cha kukula. Mwamburi huwa anasema aidha kona hayuko, mara nyingi ametumia hii neno ya kusema yeye yuko nchi za nje, hayuko Kenya. Kwa hivyo mahali yuko hawezi hata tumana chochote kwa sababu pesa haziwezi zikatoka kule zikafika Kenya. Mimi mwenyewe binafsi nishawahi ongea na Mwamburi mara nyingi tu, na mara ya mwisho akakataa kuchukua simu yangu kwa sababu aliona ninampresi sana kwa sababu ya mzazi. Majirani wana uchungu na hii hali ya mama anayoishi, wakati ni mtu ambaye ako na mtu ambaye anaweza mshika mkono, lakini kwa sababu ya roho ya upendo majirani wamemsaidia hata wakaungana. Ukitazama katika mahali nimekaa nyuma, hili ndio jengo ambalo mama alikuwa analala kwa muda huo wote, nyumba ambayo ilikuwa iko wazi imeporomoka. Majirani wakaamua kutengeza matofali na kumjengea nyumba hiyo iko upande huu wa kulia. Ndio mahali mama sahii anaweza jistiri. Mwito kwa Mwamburi, mwito wangu kwa Mwamburi ni aone hii hali mama anapitia na aje asaidie huyu mama, kwa sababu mama mzazi ni mzazi na hakuna mahali atapata mama mwingine. Huyu ndo mamake wa kumzaa na huyu ndo mamake wa kumlea na huyu ndo atabaki mamake milele milele daima.